Mfumo huu ndo mkombozi, lakini siasa zinapigwa chini chini kuonekana kama mfumo wa nini, lakini nyinyi mmekuwepo hapa. Hebu pigeni picha. Sasa hivi bado mna mbaazi ziko wapi? Majumbani. Lakini najua kampeni zimepita chini chini, oh, sasa hivi mbaazi hazimo. Hapana, tulifanya mawasiliano na Wizara ya Kilimo na Wizara ya Kilimo tayari imeshatoa kibali cha zile mbaazi kuuzwa wapi, na mapambano yake, niwaambieni wazee wangu, hayakuwa mepesi mpaka hicho kibali kimekuja. Lakini wale ambao hawatakii nyinyi mema, kwa sababu tu anawapa peremende, mnaona ndo wazuri, hao ndo wanataka mfumo ufanye nini? Ufe, ili wao wafaidike na nyinyi. Tusipokuwa na soko la uhakika la kuuza mazao yetu, mtu yoyote anakuja tu anatupiga. Na kuna ila zinafanyika, sisi viongozi wenu tunaendelea kupambana nazo. Kuna wakati kibali kinachelewa kutoka. Mimi nimezaliwa katika familia maskini na nimekuja huku nalima mwenyewe, naenda shamba, nimekaa Nyasa, nimelima soya. Na niwaambieni kama wapo watu wanalima soya, soya hazipandwi kama tunavyopanda mahindi. Eka moja ya soya ni kilo 18 mpaka kilo 20. Kutoka mche mpaka mche ni sentimita 6 mpaka 10, na kati ya mstari na mstari ni sentimita 45. Nilikuwa nafanya utafiti, wanasema tusiweke nini mbolea, au sio? Lakini mimi nikaweka shamba halina mbolea na shamba lenye shamba ambalo halina mbolea, soya zake ziliishia hapa hivi, zimeweka nyingi lakini fupi. Zile nilizoweka mbolea zilirefuka mpaka hapa, zilijaa na zikaweka soya nyingi na punje zake zikawa. Lakini walio wengi hawaendi shambani, hawalimi, wanasubiri mkulima akija ndio waje wafanye nini, wapige. Na walikuwa wanatuibia kupitia pembejeo, uongo. Mheshimiwa Rais ameliona hilo. Sasa hivi ameamua kutoa ruzuku kwenye nini? Kwenye mbolea, kutoka 125,000 mpaka 30, sasa imefika 70,000, 60 mpaka 50, kutegemea na aina ya mbolea. Na washauri na kuwasisitiza, mfumo wa stakabadhi ya ghala ni mzuri zaidi na una faida kubwa zaidi kuliko uuzaji holela. Cha kwanza leo tumesema hapa, wazee hatupati madawa. Ukiuza kwenye stakabadhi ya ghala, halmashauri inakusanya nini? Ushuru. Tunaongeza mapato kwenye halmashauri yetu. Hivyo ukiniuzia mimi Thomas, nikishanunua ushuru wangu utaupata. Hata kwenye mageti hatulipi. Tunaondoka huyo.